Wekundu wa Msimbazi na wenyewe pia wameona sasa wasikae kinyonge, waoneshe kwamba na wenyewe wamo na wenyewe ndio wenyeji katika siku hii ya leo. Japokuwa wametoka sare mchezo uliopita, lakini na wenyewe lazima siku hii ya leo waweze kujitutumua kama wekundu wa Msimbazi. Simba wamekuja na kapu la magoli. Sasa sijui leo ni nani ambaye atakwenda kufunga katika upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa Suleiman Mwalimu amemaliza kifungo chake. Sasa sijui kama atakwenda kucheza ama la, lakini hii ndio hali ambayo inaendelea hapa katika dimba la uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kapu la magoli mangapi leo?
Unajua kwanza kabla yote kwa jina naitwa Sylvester, shabiki wa Simba, kapu la magoli VPB. Tumefika leo hapa kwenye uwanja wetu wa Meja. Sisi tumekuja kutafuta pointi tatu muhimu. Kwa hiyo
Muhimu kwa TRA.
TRA ni watoto wadogo sana kwa Simba Sports Club.
Umetoka sare na mapacha wenu bwana.
Formation ya Yanga na sisi Simba Sports Club ni kitu vitu tofauti. Wale kwa sasa hivi ni watoto wadogo kwetu sisi. Unajua mpaka sasa hivi mtu yoyote akafuatilia Yanga jinsi wanavyocheza na sisi kitu tofauti. Tunasema hivi, tunaomba sheria 17 za mchezo zifuatwe. Mnyama kwa mtu yoyote anayojua, hatupepesi, ushindi upo. Ndio, yani sisi ushindi upo. Tumefuata ushindi tu, pointi tatu muhimu. Ndio maana nimekuja na dude letu linatembea Tanzania.
Kwa hiyo leo mangapi yanajaa hapo?
Hapa tuna goli tatu muhimu, tutaingia kwenye kapu la magoli. Goli tatu muhimu zinaingia kwenye kapu la magoli.
Muhimu.
Ila sasa kuna kitu nataka nikiongee. Unajua sisi kwanza tunaumia sana. Tunatembea na timu popote ilipo Simba nasi tupo. Nilikuwa nasema hivi, kokote anaponisikia uongozi wa Simba Sports Club pamoja na bodi yake, yani utendaji kazi mkuu wa Simba, nasema mtu kama Ahmed Ally watakiwa mtengenezee sanamu, iende ikakae hiyo sanamu, sanamu ya msemaji
Ahmed Ally.
Ali atengenezewe sanamu, kwa sababu Ahmed Ally anapambana na Simba, Simba ikiweko chini, anaibrandi Simba mpaka inakuwa kwenye ubora wake. Nilikuwa nasema walipo kwa sasa viongozi wa Simba pamoja na utendaji kazi yao mkuu, wamtengenezee Ahmed Ally sanamu ya makumbusho, waiweke kwenye uwanja wa Mo Arena na nyingine iwekwe makao makuu ya klabu ya Simba. Hata kama kitoka tumkumbuke, kwa sababu Ahmed Ally kapambana sana na Simba Sports Club. Kokote anakuwepo Ahmed Ally na sisi tupo kama mashabiki, na kapu la magoli mnavyoliona tunatembea Tanzania nzima kuipa Simba Sports Club nguvu na kuisapoti. Sasa tumeona katika wote wasemaji wa Simba Sports Club waliopita, huyu Ahmed Ally anatembea kwa mguu, anaenda paka vijijini, anaenda mashambani ndani, anaibrand nani klabu ya Simba Sports Club. Kuna wasemaji wengine walikuwa wanaongelea ofisini, lakini anaita watu hamasa, ndo sisi tunatembea naye mtaani. Unaona, tunaweza kuibrand klabu ya Simba, unaona mpaka Simba inakuja kwenye ubora wake. Nilikuwa naomba, narudia tena, uongozi wa Simba Sports Club wamtengenezee Ahmed Ally sanamu, waweke makao makuu tu tunamuona na kwenye uwanja wa Mo Arena. Hiyo ni kumbukumbu. Ni kwa nini nimesema? Kutokana na Ahmed Ally anaipambania sana klabu ya Simba, na baadhi ya hapo wanasema vibaya. Sisi ndio tunasema hivi, kama tukiwa mashabiki ndakindaki, Ahmed Ally apewe tuzo kubwa ya kutengenezwa sanamu iwe kama makumbusho, kwa sababu kapambana sana Simba Sports Club. Nilikuwa nataka ifanyike hivyo. Ni msemaji anaotembea na maskini, ni msemaji Ahmed Ally anaotembea na viwete mitaani kuipromote Simba kwenye hamasa. Mashabiki wa nani, wasemaji wengine waliopita walikuwa wanaongelea ofisini, hawakutani na mashabiki wa Simba wale wenye hali ya chini wako mitaani. Lakini ninaongea leo hii, popote alipo uongozi wa klabu ya Simba wanisikie. Mimi naitwa Sylvester, ni shabiki mkubwa na safiri na timu kila sehemu. Kapu la magoli VIPB waweze kusikia Ahmed Ally, wampe heshima yake kubwa, watengeneze sanamu ya makumbusho ili hata akija kitoka Ahmed Ally tuwe tunamuona kwa mazuri aliyotufanyia ya kutoa hamasa kubwa ya klabu ya Simba, ya kuita vikundi vyote vya hamasa. Tunatembea na Ahmed Ally hususan mitaani, kwa sababu
Jumbe huo umeshafika huo.
Ninaomba sana kokote walipo viongozi, Ahmed Ally wasimuache, atengenezewe sanamu kama brandi yake ya makumbusho, ili hata akitoka tukipita pale makao makuu ya Simba tunamuona Ahmed Ally huyu, tukienda Mo Arena tumuone Ahmed Ally huyu hapa, kwa sababu yule baba watu ni mvumilivu, anatukanwa, anasemwa, sisi tuko naye, na akituita sisi watu wa Masa tukosi kuja popote ilipo Simba, nasi tupo.
Asante sana.
Nashukuru sana.